Hakuna mtu yoyote atakuwa na sababu yoyote ya kupotea. Hata ikiwa shetani ametupangia mipango ya namna gani, wapendwa, nataka niwahakikishieni na niwaambieni ya kwamba Mungu ndiye atakayeshinda katika hizi vita, kwa maana hii ni vita iko mbele yetu, na katika vita hii lazima tuweze kujua, je, tunapigana tukiwa upande gani? Kwa sababu mahali popote ambapo ama sehemu ambayo utakayochagua wewe ndio itakayobainisha ya kwamba hakika kama utaweza kusimama ama utaweza kuanguka, kwa sababu siku haiko mbali ambayo mambo yote yataweza kufanya nini, yataweza kueleweka. So shetani ameweka mitego mitatu, kwa sababu sasa tumeona kuona kwamba tumeambiwa tusiamini kila roho, tena tukaambiwa tujaribu hizo roho, tena tukaambiwa kwamba roho asema waziwazi. Kwa hivyo kuna roho ambaye ni wa kudanganya na kuna roho yule ambaye anasema waziwazi ya kwamba watu watajitenga na imani, na watajitenga na imani wakishiriza roho za mashetani, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa nataka tuweze kuangalia mitego mitatu ambayo shetani amewekea mwanadamu kwa ajili ya kuhakikisha hata uona ufalme wa mbinguni. Hilo ndilo jambo ambalo nataka tuweze kuliona kwa wakati huu, ya kwamba kuna mitego mitatu shetani amewekea wanadamu ili ahakikishe ya kwamba hakuna mwanadamu hata yeyote ataweza kupata huo uzima wa milele. Na mitego hii nataka tuweze kuiona. Mitego mingapi? Mitatu. Na unisikilize kwa makini tena kwa makini zaidi. Mitego mitatu ambayo shetani amewekea mwanadamu ili ahakikishe ya kwamba hatapata uzima wa milele na hana nafasi katika uzima wa milele, ili shetani atakapoangamia apate mtu wa kuangamia na yeye. Na ninataka niweze kukuonya jambo hili kwa sababu liko katika maandiko na uweze kulibainisha, kwa sababu tumesikia tusiamini kila roho, tuweze kuchunguza, tuweze kuangalia, tuweze kujaribu, tuone ya kwamba hizo roho ni za kweli ama hizo roho ni za uongo. Hebu sikia mitego ya shetani sasa katika